Tangu yatangazwe majina ya wasanii watakaowania tuzo za Tanzania, tangu yatangazwe majina ya wasanii ambao wanawania tuzo za muziki Tanzania TMA mwaka 2021, malalamiko yamekuwa ni mengi sana kwa mashabiki. Kuna wasanii ambao walitarajiwa wawemo na mambo mengine. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambalo ndilo linasimamia tuzo hizi kwa 100% limetoa ufafanuzi kuhusiana na mchakato ulivyokuwa. Wameandika ufafanuzi juu ya mchakato wa tuzo za muziki Tanzania 2021 TMA 2021. Utangulizi. Mnamo tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2022, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa alizindua zoezi la utoaji tuzo za muziki Tanzania kwa kazi za muziki zilizozalishwa kuanzia Januari 2021 hadi Disemba 2021. Vipengele. Tuzo hizi zina vipengele 19 ambapo ndani yake kuna jumla ya tuzo 51. Tuzo 47 ni za kushindanishwa na tuzo 4 ni za heshima, yani jumla zinakuwa 51. Sifa na vigezo vya kushiriki tuzo hizi ilikuwa ni kama ifuatavyo. 1. Msanii mwenyewe aombe kushiriki kwa kuwasilisha kazi yake ya muziki katika kipengele anachokitaka yeye mwenyewe bila kuchaguliwa na mtu mwingine. 2. Kazi zinazowasilishwa ziwe ni zile zilizowasilishwa kuanzia Januari hadi Disemba 2021. 3. Kila msanii ahakikishe kuwa kazi anayowasilisha ni ya kwake na iwe inatambuliwa na COSOTA. 4. Uthibitisho wa uraia au kibali cha kufanya kazi nchini, working permit. 5. Uwasilishaji ulikuwa unafanyika kwa njia ya mfumo tu, ambapo kila mshiriki alitakiwa kujisajili na kutuma kazi yake katika MP3 kwa audio na MP4 kwa video za mwaka husika 2021. Uwasilishaji wa kazi. Zoezi la kuwasilisha kazi lilifanyika kwa muda wa wiki 3 kuanzia tarehe 9 Februari mwaka 2022 hadi tarehe 1 Machi 2022. Jumla ya kazi 1360 zilipokelewa kutoka mikoa yote Tanzania. Mchujo wa kupata nominees. Mchujo wa kupata washiriki walioteuliwa ulifanyika katika hatua mbili. Kwanza, kamati maalum iliundwa kufanya uchambuzi wa awali, yani preliminary screening, na kisha kazi zote zikawasilishwa kwenye kamati ya uchambuzi wa kazi iliyoitwa Academy kwa lengo la kuchambua na kupiga kura za awali ili kupata washiriki walioteuliwa kwa kila kategori na kwa kila tuzo. Academy ilikuwa na wajumbe zaidi ya 150 ambao ni wawakilishi kutoka makundi mbalimbali ndani ya tasnia ya muziki, wakiwemo wazalishaji wa muziki, ma DJ, watangazaji, viongozi wa shirikisho na vyama vya muziki Tanzania, waandishi wa habari za burudani, wasomi wa vyuo vikuu, walimu wa muziki na kadhalika. Timu hii ilikutana tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika ukumbi wa APC Bunju, Dar es Salaam. Hii timu, yani hii academy ya watu 150, ndiyo iliyofanya uchambuzi na kupiga kura na hatimaye wakapatikana nominees kwa kila kipengele kama walivyotangazwa na BASATA tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2022. Katika mchakato huu kuna watu wengi wameenguliwa kutoka idadi ya washiriki 1360 na kubaki wachache kama walivyotangazwa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya wasanii wakubwa ambao hawaonekani katika orodha hii, kwa mfano wanamuziki kutoka lebo ya Wasafi, kwa sababu wenyewe hawakuomba kushiriki na hivyo baraza lisingeweza kuwaweka kwa sababu ni kinyume na utaratibu wa tuzo hizi. Pia kuna ambao hawajaonekana katika vipengele fulani, kwa mfano Alikiba katika kipengele cha mwanamuziki bora kiume wa Bongo Flava, kwa kuwa yeye mwenyewe hakujaza kushiriki katika kipengele hicho, na wasanii wengine pia hawaonekani katika vipengele fulani kwa sababu kama hizo. Na pia kuna wasanii ambao hawaonekani katika baadhi ya vipengele kwa sababu kura za Academy hazikutosha kuwafanya wawe nominees. Imetolewa na Matiko S. Mniko ambaye ni kaimu katibu mtendaji BASATA, Baraza la Sanaa. So huo ndio ufafanuzi kutoka kwa BASATA kwa maswali ya watu mbalimbali ambao walikuwa wanauliza kuhusiana na hizi dilema zilizojitokeza. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.